بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، الحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره بإذن الباري تبارك وتعالى. Leo tunaanza mlango wa 19, na mlango huu ni katika milango mifupi. Sheikh ametaja peke yake chini ya mlango huu hadithi mbili kama mlango uliopita. Qala babun fi man sanna sunnatan hasana au sayyi'a. Babun fi man sanna sunnatan hasana au sayyi'a, mlango ambao unazungumzia yule ambaye ataanzisha jambo jema au atakayeanzisha jambo baya. Babu fi man sanna sunnatan hasana au sayyi'a, mlango unaozungumzia yule atakayeanzisha na kufanya jambo jema au atakayeanzisha na kufanya jambo baya. Na maana ya kuanzisha hapa ni kile kitu ambacho katika sunna kimethibiti na kina dalili, lakini wakawa watu wamekisahau, hawakifanyi, au watu wamekiacha kwa sababu yoyote. Kwa hiyo tunayemzungumzia kwamba sanna sunnatan hasana ni yule ambaye kalifanya jambo lililothibiti, lakini kwa sababu yake yeye imekuwa ni kama vile ukumbusho kwa wengine kulifanya. Wa sunnatan sayyi'a ni yule ambaye kaanzisha jambo baya kwa namna yoyote, watu wakamuiga, watu wakamfuata. Qala Allah Ta'ala: walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. وقال تعالى: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Hizi ndio aya mbili ambazo Sheikh amezitaja chini ya mlango huu kama utangulizi. Walladhina yaquluna, na ibadur rahman, waja wa Allah ni wale ambao katika yale wanayosema wanasema, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, hab lana ay a'tina, tujalie, tupe, min azwajina, katika wake zetu, wa dhurriyatina, na vizazi vyetu, qurrata a'yunin, burudisho la macho. Yani tujalie wake wema, tujalie watoto wema, watoto ambao ukiwatazama basi jicho lako linaburudika, linafarijika. Waja'alna lilmuttaqina imama, hadha huwa shahidu min al-aya. Waja'alna lilmuttaqina imama, na tufanye sisi kuwa ni viongozi kwa wacha Mungu. Bimaana wacha Mungu wanatuiga sisi katika matendo yetu, katika kauli zetu, yani tunayoyafanya yawe ni mema kiasi ya kwamba watu wanaweza kutuiga, na tunayoyasema yawe ni mema kiasi ya kwamba watu pia wanaweza kutuiga, kwamba hebu kuwa kama alivyo fulani, hebu zungumza kama anavyozungumza fulani. Ndiyo maana yake waja'alna lilmuttaqina imama, tufanye sisi kuwa ni viongozi wa kuigwa kwa wale ambao ni wacha Mungu. Fi man sanna sunnatan hasana, tujalie ni wale ambao watafanya mambo mazuri ili wengine wapate kutuiga, na kutuiga huko iwe ni sababu ya wao kuongoka kama sisi tulivyoongoka. Waqala ta'ala waja'alnahum, na tukawafanya a'immatan, kuwa ni maimamu, viongozi, yahduna biamrina, wanaongoza watu kwa amri yetu, kwa amri ya Allah azza wa jalla. Waja'alnahum a'imma, ay sayyarnahum a'immatan ulama yahduna an-nas, tukawafanya kuwa ni viongozi, maimamu, wanachuoni, wanawaongoza watu kwa amri ya Allah azza wa jalla. Na maana ya kuwaongoza watu ni kwamba wanayasema mazuri, watu wanajifunza kutoka kwao, wanafanya mazuri na watu wanajifunza vile vile kutoka Kwao. Kwa hiyo aya hii vile vile ina mnasaba wa moja kwa moja na mlango babun fi man sanna sunnatan hasana. Tukija upande wa hadithi, hadithi ya kwanza, qala an Abi Amr Jarir ibn Abdullah huwa al-Bajali radiyallahu anhu qala كنا في صدر النهار عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فجاءه قوم عراة مجتابي النمار أو العباء متقلدي السيوف عامتهم من مضر بل كلهم من مضر، فتمعر وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما رأى بهم من الفاقة، فدخل ثم خرج، فأمر بلالا فأذن وأقام فصلى ثم خطب فقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة إلى آخر الآية، وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال: والآية الأخرى في آخر الحشر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. تصدق رجل من ديناره من درهمه من ثوبه من صاع بره من صاع تمره حتى قال: ولو بشق تمرة. فجاء رجل من الأنصار بصرة كادت كفه تعجز عنها بل قد عجزت، ثم تتابع الناس حتى رأيت كومين من طعام وثياب، حتى رأيت وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتهلل كأنه مذهبة. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء، ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء. رواه مسلم. قوله مجتابي النمار هو بالجيم وبعد الألف باء موحدة. قال: والنمار جمع نمرة، وهي كساء من صوف مخطط، ومعنى مجتابيها أي لابسيها، قد خرقوها في رؤوسهم. والجوب القطع، ومنه قوله تعالى: وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، أي نحتوه وقطعوه. وقوله تمعر هو بالعين المهملة أي تغير. وقوله رأيت كومين بفتح الكاف وضمها كومين أي صبرتين. وقوله كأنه مذهبة هو بالذال المعجمة وفتح الهاء والباء الموحدة، قاله القاضي عياض وغيره، وصحفه بعضهم فقال مدهنة أو مدهنة بدال مهملة وضم الهاء والنون، وكذا ضبطه الحميدي، والصحيح المشهور هو الأول، والمراد به على الوجهين الصفاء والاستنارة. Haya yalikuwa ni baadhi ya maneno magumu yaliyopo kwenye hadithi, Sheikh akaona yafasiri. Hadithi amepokea al-Imamu Muslim kwenye kitabu Zaka, babu al-hathi ala sadaqa walau bishiqqi tamra, hadithi nambari 1017. Hadithi inatoka kwa Abi Amr Jarir ibn Abdullah al-Bajali, na huyu Jarir ibn Abdullah al-Bajali katika wasifu wake wanamuita Yusufu hadhihi al-umma, ndio Yusuf wa umma huu, yani ni katika masahaba mahansam. Kwa hiyo mpaka ameitwa Yusufu hadhihi al-umma, ni Yusuf wa umma huu Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu. Qal, anasema Jarir, kunna fi sadri an-nahari, siku moja ilikuwa ni mwanzo wa mchana. Sadru an-nahari yani bidayatu an-nahar, mwanzo wa mchana hapo sita sita ngapi? Kunna fi sadri an-nahari inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa mwanzo wa mchana tukiwa kwa bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fajaahu qaumun uratun, wakamjia watu ambao stara zao hazikuwa zimekamilika. Sio kwamba walikuwa uchi kabisa, lakini nguo walizovaa yani sio hivyo. Mujtabi an-nimar au an-namar, wamevaa shuka. Na amesema an-nimar jam'u namira, ni ile shuka ambayo ina mistari mistari kama vile ya chui. Kwa hiyo walikuja watu ambao wamevaa shuka hizo, tena wamezitoboa kama vile shuka hivi, mtu akaitoboa kati ya kichwa pale katikati ya shuka, alafu Pande mbili zikawa zimemfunika mbele na nyuma, sio nguo rasmi hivyo za kuvaa. Ndio maana wakasema qaumun urat. Au alaba, au wamevaa aina nyingine za shuka. Na abaa pia tunaweza tukasema ni nguo ambayo mtu anaweza kujigubika au nguo ambayo mtu anaweza kujifunika. Ndio jamii hizo hizo za shuka. طيب, mutaqallidi as-suyuf, wakiwa pia wamevaa mapanga, yani kama vile wamekuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na hali zao taaban, lakini dhahiri yake ni kwamba ya Rasulullah, sisi tuko tayari kama msafara wa jihadi utauandaa, tunatoka pamoja nawe. Ammatuhum, wengi wao, min Mudar, wanatoka kwenye kabila la Mudar, na kabila la Mudar ni katika makabila yanayoheshimika kwa Waarabu. Qala bal kulluhum min Mudar, bali wote ni katika kabila la Mudar, lakini hali zao ni hali taaban, na kabila la Mudar ni katika makabila yanayoheshimika. Qala fatama'ara wajhu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lima raa bihim min alfaqa, uso wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ukabadilika, ukaingiwa na huzuni kwa ile hali ya umaskini aliyowaona nao, yani walikuwa taaban kama mavazi yao tunavyoelezewa. Fadakhal, akaingia nyumbani kwake, thumma kharaj, kisha akatoka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Faamara Bilalan faadhana, akamwamrisha Bilali atoe adhana, akaadhini, wa aqama, kisha akaqimu swala. Na inaonekana dhahiri ilikuwa ni swala ya dhuhuri, kwa sababu muda waliokuja ni karibu na swala ya dhuhuri. Qala fasalla, ay fasalla binnasi imaman, Bwana Mtume akasali akawasalisha watu. Thumma khatab, kisha akapanda juu ya mimbar akatoa khutba. Na hii sio khutba ya Ijumaa. Tuliwahi kusema kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mimbar alikuwa anaitumia kwa al-khutabu ratiba wal khutabu al-arida, khutba zile za kudumu na khutba za kujitokeza, wenyewe Waswahili wanaita khutba mshtuko. Kwa hiyo hii ilikuwa ni khutba mshtuko, limetokea jambo, Bwana Mtume akapanda juu ya mimbar. Fasalla, akawasalisha watu, thumma khataba, kisha akawahutubia. Faqala, akasema, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Aya tunaijua hii, akaisoma mpaka mwisho. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ewe enyi watu mcheni Mola wenu aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba mke vile vile kutokana na nafsi hiyo hiyo moja. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akatawanya akasambaza kutoka kwa hao wawili mke na mume vizazi vingi, wake kwa waume. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, na mcheni Allah ambaye huwa mnaombana kwa kutumia jina lake, wallahi utafanya hivi. Wal arhama, na viogopeni vizazi msivikate. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah juu yenu ni msimamizi, analiona kila lenu. Wal ayata al-ukhra, na akasoma aya nyingine, allati fi akhir al-hashr, ambayo iko mwisho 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 wa surati al-Hashr. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi mlioamini mcheni Allah. Waltanzur nafsun, na iangalie nafsi, ma qaddamat lighadin, kile ilichokitanguliza kwa ajili ya kesho yake, yani siku ya Kiyama. Kwa hiyo aya hizi Bwana Mtume kazisoma, na alikuwa kawaida, ana kawaida mfano aya ya kwanza kuisoma kwenye mukaddima, lakini malengo na hii aya ya pili ni kuwahamasisha watu watoe sadaka. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, yani min alkhair. Qala tasaddaqa rajulun min dinari, ay falyatasaddaq, atoe mtu sadaka katika dinar alionayo. Dinar ni pesa iliyotengenezwa kwa dhahabu. Kwa hiyo mwenye dinar atoe sehemu ya sadaka katika dinari zake. Min dirhami, mwenye dirham, dirham ni pesa zilizotengenezwa kwa fedha. Mwenye dirham atoe sehemu katika dirham zake. Min thawbihi, mwenye nguo atoe sadaka katika nguo zake. Anawachangishia hawa watu. Na huu mchango unafanyika wapi jamani? Msikitini. Kwa hiyo kuchangisha msikitini sio bid'a maadamu tu kuna sababu. Baadhi ya watu wanasema bid'a bana kuchangisha msikitini. Kwa hiyo badala ya kuchangisha msikitini wanakwenda kuchangisha mtaani. Kwa hiyo mtaani huwa ni kuombaomba, msikitini ndiyo kuchangisha. Lakini Bwana Mtume hapa anayafanya haya wapi? Msikitini, tena juu ya mimbar.
Juu ya mimbar, kwa sababu amekuja watu ambao wana haja hiyo, na kweli bwana mtume akalifanya hilo. Kwa hiyo inda alhaja hakuna basa kuchangisha msikitini. Katazo ni kwamba ni michango ambayo haina sababu, watu wanataka tu wakale biriani, wakale wali, wanasimama msikitini wanachangisha waumini, wakitengeneza matatizo ile hali hakuna matatizo, hivyo itakuwa haifai. Lakini kama kuna haja, laisa fi dhalika ba'sun. Min thawbihi, mtu atoe katika nguo zake. Min sa'i burrihi, atoe katika pishi ya ngano yake au mfano wake. Min sa'i tamrihi, atoe katika pishi ya tende alizonazo. Hatta qal, mpaka bwana mtume akafikia kunena, walau bishiqqi tamratin, mtu atoe hata kwa ubale wa tende, atoe sadaka hata ya ubale wa tende, nusu tende. Kweli masahaba wakaanza kuchangamkia hii khairi. Fajaa rajulun min al-ansari bisurratin kadat kaffuhu ta'jizu anha bal qad ajazat, akaja mtu mmoja na kifurushi kimewekwa senti, yani mpaka mkono wake kiganja kimekaribia kushindwa kuzibeba zile senti, bali kilishashindwa. Thumma tatabaa an-nasu, kisha watu wakafuata baada ya hapo, wanatoa sadaka zao, mwenye tende, mwenye chakula, mwenye nini, mwenye kile, mwenye hiki. Qala, anasema Jarir ibn Abdullah al-Bajali, hatta raaitu kaumaini, mpaka nikaona vifurushi viwili, min ta'amin, kifurushi cha chakula, wa thiyabin, na kifurushi cha nguo. Mashallah, watu wametoa sadaka. Hatta raaitu kaumaini, au inaweza ikatamkwa kwa kafi yenye dhamma, kumaini. Kauma au kuma ni mkusanyiko wa kitu, ndio tumesema kifurushi, eh? Hatta raaitu kaumaini min ta'amin wa thiyabin, mpaka nikaona vifurushi viwili, kifurushi cha nguo na kifurushi cha chakula. Masha Allah, watu walimuitikia bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Qala hatta raaitu wajha rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatahallalu kaannahu mudhhaba, mpaka nikauona uso wa mtume unameremeta, ni kama vile umepakwa dhahabu. Bwana mtume kafurahi, masha Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote atakayeanzisha katika Uislamu jambo zuri. Na maana ya kuanzisha, angalia lafzi aliyoitumia mtume. Bwana mtume hajasema man ahdatha fil islami, ametumia man sanna kuonyesha ni jambo ambalo tayari lina asli, yeye kalianzisha ikawa ni sababu ya wengine kufuata na kufanya. Kalianzisha bi maana kaanza kufanya, sio jambo ambalo halipo mtu akalibuni. Hapo haiwezi kutumika lafzi sanna, itatumika lafzi ahdatha, na hapo itakuwa haifai, amefanya jambo la bid'a. Kwa hiyo baadhi ya watu wa bid'a hii hadithi wanaitumia kama kichochoro kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana, jamani kuna sunna nzuri katika Uislamu, angalieni mtume alivyosema hapa. Kwa hiyo maulidi sunna nzuri, khitma sunna nzuri, talakini zile za makaburini sunna nzuri. La, angalia mpaka bwana mtume kafikia kuyasema haya maneno, watu wamefanya nini huku nyuma? Kikubwa kilichofanyika ni kutoa sadaka, alas kadhalika ni kutoa sadaka, na sadaka ni jambo ambalo limethibiti na ni khairi ambayo imehimizwa katika nusus mbalimbali. Kwa hiyo maana ya hadithi ni kitu ambacho kipo kimethibiti, lakini labda watu wamekisahau au watu wamekiacha au watu wamekipuuza, wewe ukaanza kukifanya ikawa ni sababu ya wengine kupata motisha kukifanya. Ndicho kilichokusudiwa hapa, laisa illa man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote ambaye atafanya na kuanzisha katika Uislamu sunna nzuri, falahu ajruha, yeye atapata malipo ya hicho alichokifanya, wa ajru man amila biha min ba'di, na atapata malipo kwa wale watakaofanya baada yake, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, pasi ya hao wafanyaji kupunguziwa chochote katika malipo. Nimefanya khairi, wengine wakahamasika wakafanya, wao watapata malipo ya kufanya, lakini kwa kuwa wamefanya baada ya kuniona mimi, na mimi pia nitapewa sehemu katika kule kufanya kwao, ila wao hawatapunguziwa. Kama zao ni 10, basi 10 watazipata kamili, ila na mimi Allah kwa fadhila zake atanijalia sehemu kwa kuwa wao wamefanya, mimi nikiwa ni sababu. Hadha huwa almaana. Upande wa pili, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na yule atakayefanya jambo baya katika Uislamu, jambo limekatazwa yeye akalifanya, watu wakamuiga, kana alayhi wizruha, atabeba madhambi ya dhambi hiyo, Wa wizru man amila biha min ba'dihi, na madhambi ya wale ambao wataifanyia kazi hiyo dhambi baada yake, kwa kuwa yeye ndiyo chachu na ndiyo sababu. Min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'un, pasi na kupunguzwa chochote katika madhambi ya wale watakaofanya baada yake. Wao watapata madhambi yao, lakini kwa kuwa yeye ndiye sababu atapata naye madhambi kwa wale kumuiga yeye au kufanya baada yake. Taban, takriban maneno yote magumu ambayo yamekuja katika hadithi tumeyafasiri kwa lugha ya Kiswahili na tafsiri ilikuwa inafanana kabisa na hii ambayo imekuja hapa. Ashahid ni kwamba hadithi hii mnasaba wake uko bayana kabisa na mlango huu, babu fi man sanna sunnatan hasana au sayyi'a. Kwa hiyo inaonekana kama vile anwani ya mlango imetolewa kwenye hii hadithi mubashara. Kwa hiyo katika yale ambayo tunahimizwa katika hadithi ni kuzifanya, ni kuzihuisha sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam za vitendo na za kauli, kiasi ya kwamba kama tutakuwa ni sababu ya wengine kuiga hizo kheri kutoka kwetu, basi kuna ujira mkubwa sana unatusubiri kwa Allah azza wa jalla. Na kinyume chake vile vile tunatahadharishwa tusiwe wafanyaji mabaya mpaka tukaigwa na wengine. Tutapata ubaya wa madhambi tunayoyafanya, lakini wengine pia wanaofanya kwa sababu yetu hayo mabaya, tutaendelea kupata madhambi kadri ya wao wanavyoendelea kuyafanya hayo mabaya. Lakini vile vile katika faida za hadithi hii ni fadhila za kutoa sadaka, na kwamba kutoa sadaka ni katika kheri kubwa, na mtu hatakiwi kudharau sadaka iwe ndogo itakavyokuwa. Almuhimu anaitoa kwa ajili ya Allah azza wa jalla, akitaraji thawabu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana Bwana Mtume kafikia kusema walau bishiqqi tamra, mtu atoe sadaka ijapokuwa kwa nusu ya tende. Kwa hiyo kidogo ulichonacho, kama unaweza kutoa sadaka kwenye hicho kidogo, basi toa, wala usidharau ukasema hiki kidogo nini kinaweza kunifanyia mbele ya Allah azza wa jalla. La, fattaqun nara walau bishiqqi tamra. Lakini vile vile nukta muhimu ambayo tumeibainisha, hadithi hii haina maana kama vile wanavyofasiri baadhi ya watu wa bid'a katika kuzitetea bid'a zao, lakini maana yake man sanna fil islami sunnatan hasana ni kile kitu ambacho tayari kina asli, kimeachwa au kimesahaulika. Wewe ukikifanya basi unaingia katika haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man sanna fil islami sunnatan hasana. Hadithi ya pili ambayo ni ya mwisho katika mlango, qala an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala laysa min nafsin tuqtalu dhulman illa kana ala ibni adama al-awwal kiflun min damiha li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, muttafaqun alayhi. Hadithi imepokewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihayhima. Ni hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesema, laisa min nafsin tuqtalu dhulman, hakuna nafsi yoyote ambayo itauliwa kwa dhulma, illa kana ala ibni adam al-awwali, isipokuwa kwa yule mtoto wa Adam wa kwanza yule aliyeua, kiflun min damiha, atakuwa na sehemu katika damu ya huyu aliyeuliwa kwa dhulma. Yani kuna sehemu ya madhambi naye anapata. Limadha? Liannahu kana awwala man sanna alqatla, kwa sababu huyu mtoto wa Adamu wa kwanza ndiye wa kwanza kuanzisha hili jambo la kuua, kama tunavyotambua historia tuliyoelezewa ndani ya Qur'an katika suratul Maida. Walihusni alhadhi, nafikiri leo imamu kwenye rakaa ya pili ametuburudisha na aya ambazo zinazungumzia habari hizo. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني mimi sita kitabu bana ما أنا بباسط يدي إليك ليقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Kingine, إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. Kweli bwana haja sita. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu faasbaha min alkhasirin. Nafsi yake ikampambia Kumuua nduguye kweli akamuua, akawa ni katika wale waliopata hasara. Kwa hiyo huyu alikuwa ndio wa kwanza kuua katika ardhi hii kwa wanadamu. Kwa hiyo kaanzisha sunna mbaya, alaysa kadhalika? Kwa hiyo hadithi inaeleza bayana kwamba yoyote atakayeuliwa dhulman, atakayeuliwa kwa kudhulumiwa, basi hii dhambi ya kuua ikiwa inaendelea, yule aliyeanzisha dhambi hii kadiri ya watu wanavyoua, na yeye anapata sehemu katika madhambi ya dhambi hii. Ni kuonyesha upande wa pili kama tulivyoeleza kwamba pia atakayeanzisha jambo baya na watu wakaliendeleza, inakuwa ni sababu ya yeye kuendelea kupata ubaya kadiri ya lile jambo linavyoendelea. Kwa hiyo kama ambavyo tunahimizwa kufanya mazuri, pia tunatahadharishwa kufanya mabaya. Leo tukomee hapa kwa kuwa tumemaliza mlango wa majlisi ijayo biidhnil bari tabaraka wa taala tunaanza mlango wa 20. Hadha wallahu taala a'lamu ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khaira.